Kwamba baadhi ya wanasiasa wanaoegemea chama cha ANC wamembeza katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kuvitaja vyama vya ANC na Ford-Kenya kuwa vioski vya kisiasa ambavyo dhamira yao ni kugawanya kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala amesisitiza kwamba chama cha ANC kitakuwa na mgombeaji katika kiti cha urais licha ya shinikizo ya kukitaka kijiunge na chama cha ODM.
Siasa yanatokota kati ya wabunge wanaomuunga mkono Musalia Mudavadi na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli baada ya Atwoli kumshutumu Mudavadi kwa kuendeleza mchezo wa paka na panya kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao. Atwoli ambaye alikuwa katika eneo la magharibi mwa Kenya alivitaja vyama vya ANC na Ford-Kenya kuwa vioski vya kisiasa ambavyo lengo lao ni kucheza karata ili kulazimisha duru ya pili ya uchaguzi wa urais.
Wanasema hivi watu hao, kama you don't know James, we want to pressurize for a rerun so that in the next round sisi tutaungana na William Ruto. Umeshasikia hiyo? Wanataka rerun, Raila asishinde, Ruto asishinde. Sasa hapo ndio biashara sasa, hapo sasa ndio business.
Hata hivyo, mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala amesema chama cha ANC hakitajiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais.
Kama ANC ni kioski, sisi tumefurahi kuwa kwa kioski yetu. Ni afadhali niwe kwa nyumba ya nyasi yangu kuliko ghorofa ya mtu mwingine. So whether wanafanyia biashara, kila kitu ni biashara. Hata wale wa vyama ingine si ni biashara wanafanya. Na sisi tukifanya biashara shida ni nini?
Khamala amesema bunge linapasa kuhakikisha tume ya IEBC inafadhiliwa vilivyo kuandaa uchaguzi mkuu.
Kipindi kiisha, Chebukati tafadhali, Chebukati tunakuomba tafadhali, usiongeze saa, wewe linda katiba ya Kenya.
Kwingineko katika kaunti ya Kitui, washirikishi wa chama cha UDA wamepuzilia mbali azma ya Kalonzo Musyoka ya kuwania urais.
We are hustlers, and the hustlers are the masses in Kenya. Everybody, especially in Ukambani, we are masses. The hustlers are masses.